Zikiwa zimesalia siku chache tu kuingia mwaka 2019, nasi tunasema mwaka mpya na mambo mapya. Tunakuja na taarifa ya kuvutia kwa wateja wetu wa Azam TV. Tunawajulisha kuwa kuanzia Januari 4 mwakani takuletea burudani kabambe ya soka ya michuano ya kombe la FA ya England, ambapo sasa utazishuhudia live timu zote maarufu za England. Na kwa wakati huu basi niungane na meneja wa michezo wa Azam TV Baruan Muhuza kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana Baruan.
Asante.
Heri ya sikukuu ya Christmas kwanza.
Nashukuru nawe pia.
Nashukuru Mungu. Tuanzie na hili, labda michuano hii ya FA, mtazamaji anaona hapa Azam TV inaashiria nini ama inamaanisha kitu gani?
Umetanguliza kusema kwamba mwaka mpya na mambo mapya, nasi hatumwachi hivi hivi mtazamaji wetu. Tumeona tumletee burudani ambayo imekuwa kilio cha muda mrefu Fatma, na wengi walitamani sana kuona kwamba michuano ama zile timu kubwa za kidunia ambazo zina mashabiki wengi ulimwenguni kote wazione kupitia kwenye decoder ya Azam TV. Kwa hivyo tumefanya juhudi kubwa kwa kweli, jitihada zimefanyika, hatimaye tumefanikiwa kuwaletea burudani walioipenda majumbani kwao, nyumbani kwako sebuleni, lakini pia hata kupitia kiganjani, kupitia simu yako ya mkononi, wale wenye smartphone, kupitia kwenye app yetu maalum kabisa ya Azam TV app ambayo ukiangalia kwenye simu yako tena ni bure basi kwenye app, lakini kwenye television set ya kawaida utalipia kama ilivyo kawaida. Lakini tumeleta sasa michuano mikubwa kabisa, michuano kongwe katika football. Kuna michuano ambayo imeanza zamani ikijumuisha timu mbalimbali. Kwa hivyo ni burudani kubwa ambayo tumeileta sasa. Wengi watakuwa wanashuhudia michezo hii katika nyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Azam TV na ligi kuu soka ya hapa Tanzania bara ina La Liga na hii FA Cup inaongezeka. Kwenye La Liga huku tumezoea si mechi zote zinatangazwa kwa lugha ya Kiswahili. Labda kwenye FA Cup tarajie lugha gani hasa rafiki?
Oho, ni Kiswahili. Ni Kiswahili kwa mechi zile kubwa. Hata kwenye La Liga mechi zile kubwa zenye mashabiki wengi tunazisukuma kwa lugha ya Kiswahili waweze kupata ladha yenyewe nzuri kwa kuelewa tafsiri ya moja kwa moja. Huku nako tutafanya hivyo hivyo kwa maana ya mechi kubwa zote zile ambazo zina mashabiki wengi zitakwenda kwa lugha ya Kiswahili, na zipo nyingine ambazo zitakwenda tu kwa lugha ile ile ya Malkia ya Kiingereza. Lakini kwa kiasi kikubwa mechi zote zitakazohusisha timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi hapa nchini zitakwenda kwa lugha ya Kiswahili, na watangazaji wetu mahiri kabisa wapo kwa ajili ya kazi hiyo.
La Liga, Azam Sports HD, FA Cup channel gani?
Kote kote. Yaani hii sasa yenyewe ni funika bovu, wanasema nyinyi watoto wa mjini mnasema hii ni funika. Hii tumeamua kuisukuma kabisa.
Kubwa kuliko.
HD unaangalia vizuri kabisa, lakini pia kwenye Azam Sports 2 channel namba 105 na 106 zote hizi tunazisukuma kwa ajili ya mashindano haya makubwa ya kidunia ili waweze kupata burudani hii vizuri.
Na kwa kifupi tu labda tukianzia katika raundi hii ya tatu, pengine kuna timu kubwa zipi ambazo tutashuhudia mechi zao zikionyeshwa hapo?
Ni zote Fatma. Kwa haraka haraka nakumbuka ratiba nilionayo hapa kwa haraka haraka. Manchester United, timu yenye mashabiki wengi duniani, wao wataanza kukipiga na Reading.
Mno mno.
Halafu tutaonyesha mechi nyingine ya Chelsea, watacheza na timu ya zamani ya ligi kuu ya England, Nottingham Forest. Kuna mechi nyingine Man City, wao watacheza na Rotherham United. Halafu Wolves watacheza na Liverpool, vinara wa ligi ya sasa. Halafu kuna mechi nyingine ya Arsenal, wao watacheza na timu ambazo bado zinachuana kupata watakayecheza naye. Hizi siku mbili hapa itakuwa tayari. Kwa hivyo Arsenal pia tutaonyesha mechi yake. Ni mechi zote kubwa. Hawa wote mechi nilizozitaja hapa zitaonyeshwa kwa lugha ya Kiswahili maridadi kabisa, lugha maridhawa.
Basi nikushukuru sana Baruan.
Asante.
Asante. Kila la heri. Baruan Muhuza huyo meneja wa michezo wa Azam TV nazungumza nasi hapa kuelekea katika historia hiyo mpya ya mwaka 2019 ambapo FA Cup takujia hapa kupitia chaneli za Azam TV.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.